Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ukiota ndoto hizi tatu, jua Mungu yupo anakuzidisha, anakuongeza sana, ila wewe haujui. Ndoto hizi ukiota, jua Mungu mpango wake kwenye maisha yako ni kukuzidisha, kukuongeza wewe bila kujua. Ndoto ya kwanza, unapoota unajifungua mtoto. Unapoota unajifungua mtoto. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 anakuambia nitakuzidisha, nitakuongeza, nitakufanya mtu mkuu, nitafanya uzao wako kama mchanga wa bahari au kama nyota za angani. Lakini ukisoma pia Yohana 16:21 anakuambia mwanamke azaapo yuna huzima kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni. Kwa hiyo unapoota umezaa mtoto, jiulize swali hili, kama hususan ni mwanamke, jiulize ni mvulana, ni msichana au ni mapacha. Lakini pia kitu cha pili cha kuzingatia, je, ni mtoto ulikuwa wewe ni mama mjamzito au sio mjamzito? Je, uko single, umeolewa? Lakini kwa ujumla, ishara ya kupata mtoto, ishara ya kujifungua mtoto ni ishara ya kupata utajiri, muujiza wa Mungu, taarifa nzuri, furaha, kujitawala, lakini pia kwamba ile mipango yako imetimia, imefanikiwa, imezaa. Kwa ni njia pekee ambayo Mungu amejibu maombi, mpango wa Mungu umetimia, lakini ni kazi ambayo imeleta furaha. Lakini kwa jinsi ya negative au kwa jinsi hasi, wengine wanapoota labda ni mwanaume umeota unazaa au ni mwanamke lakini hujaolewa wala huna nini, umeota umezaa, huo ni ishara ya nini? Ni ishara ya kafara za kishetani, ni ishara ya ishara za kifo, ni ishara ya tatizo la uzazi, ugumu kwenye ndoa, ugumu kwenye kumpata mchumba, vita kwenye ndoa, vita kwenye familia, utumwa, lakini kutoka mimba. Lakini pia watu wanasema ni hormone imbalance, homoni kutokuwa zimebalance pia. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuomba ili ukanseli kila roho za uharibifu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama una mimba na ukajiona umezaa mtoto, hiyo ni ishara ya taarifa njema, mafanikio, furaha, ushindi, kufika mbali, sala zilizojibiwa, maombi yaliyojibiwa, lakini pia na taarifa njema. Lakini kama huna mimba alafu ukajiona unazaa mtoto, hiyo ni ishara ya matatizo kwenye mahusiano, kwenye uchumba, kwenye ndoa. Ina maana utapata tatizo kwenye kumpata mchumba, au hata kama ni kwenye ndoa, inawezekana ndoa ije kuvunjika. Kwa hiyo ina maana ni roho ya giza ya baharini, roho ya majini inakuwa inakuandama na kukufanya sasa uzae kwenye ulimwengu wa roho, uyazalie mashetani. Lakini kama umeota ni mwanaume unazaa, ina maana ni ishara ya giza ambayo inakutumia kuleta roho chafu kwenye maisha yako na tabia chafu kwenye maisha yako na kufunga uchumi wako, kufunga hatima yako, kufunga mwelekeo na kukutengenezea aibu hapa duniani. Lakini ndoto ya tatu, unapoota umezaa mwanaume au mvulana, hiyo ni ishara ya kupata malengo makubwa, kufanikisha, utajiri, mafanikio, furaha, lakini kushinda vikwazo. Lakini ukiota umezaa msichana, ni ishara ya kuvuka vikwazo vikubwa, ina maana changamoto kubwa utazivuka kirahisi. Unapozaa mapacha, ina maana ni baraka double, connection double, mafanikio double, kukua kwa speed, milango imefunguka, ina maana utastawi. Lakini unapoota umezaa mtoto aliyekufa na wewe ni mjamzito, ina maana kuna uhalisia mkubwa sana kwamba wakuja kufanya miscarriage, mtoto kuharibika kipindi unajifungua. Unachotakiwa ni kucancel kila roho ya mauti na ya uharibifu kwa mtoto. Tumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28. Lakini pia ni ishara ya magonjwa, ni ishara ya kukata tamaa, ni ishara ya kushindwa, ni ishara ya matatizo, ni ishara ya changamoto kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Lakini pia ni kuzaa mtoto ambaye hatokuwa amekuwa vizuri. Lakini ukiota umeshuhudia mtoto aliyezaliwa, Ni ishara njema, ndoa njema, kazi njema, ulipokuwa unashuhudia mtoto anazaliwa. Lakini ukiota unamsaidia mtu kujifungua, ina maana ni ishara kwamba kuna mtu kwenye maisha utamsaidia kimwili na kiroho. Kwa hiyo utamsaidia, utakuwa ni mtu wa kusaidia mtu fulani huyo ambaye umemwona au mtu yeyote yule ambaye anapitia changamoto kama hiyo. Lakini pia ukiota upo unaangalia au unafuata mtoto aliyezaliwa, unatafuta tafuta na haumuoni, ni ishara ya kupoteza baraka zako, ni ishara ya kukosa amani, ni ishara ya kukosa furaha kwenye ndoa, ni ishara ya migogoro, kwa sababu mtoto umemzaa lakini umuoni amepotea. Kwa unapokuwa umeota ndoto hiyo, hakikisha unatumia Isaya, kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukichota maji. Ndoto ukichota maji ni ishara nzuri, ni ishara nzuri. Ukisoma kitabu cha Mithali, nataka tusome hapa kitabu kidogo hapa, alafu vingine utasoma kwa muda wako. Nataka tusome kimoja tu hapa cha Mithali sura ya 20 mstari wa 5. Mithali sura ya 20 mstari wa 5. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba mashauri ya moyoni ni kama kirindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Lakini pia soma kitabu cha Ufunuo 22:17, soma na Isaya 12:2, utapata maana ya ndoto hiyo na Mungu ana maana gani. Lakini kwa ujumla sasa, ndoto unapoota unachota maji, ina maana ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya kuvuna matunda, ni uponyaji kiroho, kuzidiwa. Ndio maana Yesu akasema mimi ni maji yaliyo hai, yeyote atakayechota kwenye kisima changu au atakayekunywa maji yangu hatoona kiu tena. Kipindi kile Yesu Kristo anamwambia yule mama Msamaria aliyekuwa hana mme, ambaye alikuwa anatembea na wanaume watano, hana mme, alishafariki. Kwa hiyo ni ishara ya kuzidiwa, ishara ya ukamilifu, ishara ya kusamehewa dhambi, ishara ya ukombozi, ishara ya uaminifu kwa Mungu. Lakini pia ni taarifa njema, ni neno la Mungu. Ni ishara ya kupata mafundisho ya kimungu, ni ishara ya kutaka kuvunja roho za giza. Kwa hiyo hapa Mungu anakuwa anataka nini? Mungu anataka uondokane na roho ya kiburi, uanze kumtafuta Mungu ili uokolewe, uombe rehema, ubatizwe. Lakini pia ni ishara ya kuhitaji Mungu upate nguvu. Lakini ukiota mtu yeyote anachota maji, ina maana mtu yule ana nguvu za Mungu. Au wewe ukiona unachota maji, ina maana una nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu. Ukiona mjamzito anachota maji, ina maana ni ishara kwamba atazaa mtoto mzuri mwenye afya njema na atakayekuwa na hofu na Mungu. Lakini mfanyabiashara anapoota anachota maji, ina maana malengo yake na mafanikio yake yatafanikiwa, atapata baraka. Lakini unapochota maji ukayapeleka nyumbani, ina maana ni Roho Mtakatifu anatembea na wewe, unasambaza taarifa njema kwenye majumba na nyumbani kwako. Lakini unapoota kisima cha maji, kisima cha maji huwa ni maji ya uzima ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unapoota ndoto hii, tumia kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25, lakini kwa kukomboa maji ya glasi ya maji au maji ambayo utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja usiku. Lakini pia omba kila siku saa 6 usiku na ufunge kwa siku 3 masaa 12 ili Mungu aweze kuonekana na aweze kukufanikisha. Vitu vya msingi vya kufanya pale, lazima uanze kuwa rafiki wake Yesu, ishi maisha ya matakatifu, ongeza ukaribu na Mungu, omba, jikite kwenye ahadi za Mungu, epuka maisha feki na ya kiburi, omba Roho Mtakatifu akujae. Lakini ndoto ya tatu, ukiota unaona saa angani. Ukiota unaona saa angani, ina maana gani kibiblia? Watu wengi hapa duniani, inawezekana uamke unashangaa usiku au ndotoni unashangaa juu kule angani unaona saa. Ina maana gani? Kusoma Mathayo 3:5 hadi 6, anakuambia hivi kwamba ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Jordan, huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo ishara Ya kuona saa angani, ina maana ni muda umefika, ni muda mwafaka wa kusimama, wa kuangalia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Ni ishara ya kutaarifu ya kuwa kwamba muda wako wa kuanzisha safari ya maisha yako umefika, muda wako wa kuchukua hatua na maamuzi stahiki kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kitu unachokifanya umefika. Kwa ni majukumu yako yafaa yaanze hapa duniani. Lakini pia inaonyesha kwamba unategemea Mungu ili ufanikiwe. Ina maana unategemea nguvu kutoka juu. Mungu anakuwa anahitaji utegemee nguvu kutoka juu, usitegemee akili zako mwenyewe. Lakini pia ni Roho Mtakatifu anakupa muda wa ziada katika kutimiza kusudi lako. Lakini ni ishara pia ya kiroho na ishara ya kuhitaji uanze kuomba na kusali. Lakini pia ni ishara ya Mungu kutaka kutangulia au akutangulia akuongoze wewe kwa kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini pia ni ishara ya matumaini na imani kwa Mungu. Lakini pia ni ishara ya kuhitaji uwe na mpangilio kwenye maisha yako. Kumbuka, anga huwa ni malengo, lakini saa ni wito wa Mungu kuanzisha kitu fulani kwenye maisha yako. Saa huwa ni wito wa Mungu. Ndio maana mtu ukiota labda ni kanisani, mtumishi anakupa saa, ina maana anahitaji uanze kazi ya Mungu, uanze kutumika kwenye ule wito wa Mungu. Kwa hiyo ukimaliza, ukiona haya, omba, mwambie Baba, nisaidie, nitumie muda wa ziada, niongeze, nielekeze, nifanye nini kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni kuomba neema ya Mungu ikusaidie. Kwa unapoota ndoto hizi tatu, usije ukapuuza ndoto hizi tatu. Chukua hatua, funga, omba, mwambie Mungu, nahitaji nikuone, nahitaji nifanikiwe, nahitaji niwe karibu na wewe, nahitaji kufanya mambo makubwa, nahitaji kuzidishwa, kuongezwa, nahitaji niuone utukufu wako kwenye maisha yangu. Ukifanya hivyo, nakupa uhakika chochote kile unachokihitaji utakipata kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.